Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kwa Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, enyi waja wangu, je, mnajua maana ya kilio cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema umma wangu, umma wangu, umma wangu? Zama zitakuja ambapo huruma na kujali kati ya umma zitafunikwa na starehe za dunia. Kila mmoja atashughulika na mambo yake binafsi bila kujali yaliyoko sehemu nyingine. Wataona dhulma mbele yao, lakini hawatachukua hatua yoyote. Wataangalia tu matukio yanayoumiza bila kufanya chochote. Huruma kwa wanadamu wenzao itakuwa ni jina tu, bila vitendo halisi kama huruma ya Mtume Muhammad kwa umma wake. Hiko ndicho kilio cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati umma wake unapoteseka, wengine wanakaa kimya, vipofu na viziwi. Wataendelea kufurahia maisha yao bila kujali njaa, uharibifu na mateso ya ndugu zao wanaoomba msaada. Kilio na maombi yao ya msaada yatapuuzwa kama sinema inayotazamwa tu. Jueni kwamba wito wangu utakuja kwa sababu ya huruma ya Muhammad, lakini wengi wataendelea kuwa vipofu na viziwi. Hii ndiyo hali ya kutosikia, kutokuona na kutokujali inayosababisha kilio cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilio hiki cha huzuni nimekionyesha kwa Ruqhayya kwa sababu yeye ni shahidi wangu. Enyi waja wangu, hakika wito wangu umefika, lakini mashahidi wangu wanateswa, wanasingiziwa na wanatamaniwa kufa na kutoweka. Watu wamekusanyika kufanya maovu. Kwa hakika adhabu yangu itakuja kama moshi mweusi na wao wataangamia. Nimewaita kwenye njia ya usalama kwa upole na wema, lakini mmewapiga mashahidi wangu, mkaeneza fitna na mkaleta maafa kupitia majina yao. Hata wale walio karibu wamejiingiza katika maovu. Mimi ndimi Allah, hakuna Mungu ila mimi, la ilaha illa Allah. Nitaleta wito mkali, lakini mtakuwa mmekufa katika hali ya maangamizi na ukafiri. Fungueni Suratul Muhammad aya ya 23. Suratul Muhammad aya ya 23 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim. Hao ndio watu ambao Mwenyezi Mungu amewalaani akawafanya viziwi na akawapofua macho yao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.